Ndugu mtazamaji, kama unavyoona katika TV ya nyumbani, mimi ni wako Francoo Lyasato. Ni mwanasimulizi na mwanahabari mbalimbali, mwanasanaa pia ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili. Kwenye kurasa zangu za YouTube ukiingia, mimi naitwa Francoo Lyasato, ukiandika utanikuta. Kwenye Facebook pia natumia Francoo Lyasato wa pili, utanikuta. Mimi nipo kwa ajili ya kufanya vitu vilivyopo katika dunia hii ambavyo Mungu ameniagiza nije kuvifanya. Najua unapenda kujua vingi ambavyo mimi navifanya katika dunia hii na ambavyo nitakavyohitaji kuvifanya katika dunia hii, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenituma nije kuyafanya yale ambayo Mungu amehitaji mimi niyafanye hapa duniani. Ndugu yangu, najua hapo ulipo una shida nyingi sana na maisha yako yamekuzunguka vitu vingi. Kwanza tambua wewe ni mwanaume. Mwanaume umetoka katika uzao wa Adamu. Adamu ni mtu ambaye aliyatenda mengi katika bustani ya Eden, lakini alipokuja kukosea, Mwenyezi Mungu alimwambia, sikuchapi kwa fimbo wala kukupiga, ila tu adhabu utakayoipata kwa sasa, kutoka leo utaishi kwa kuwa na kizazi na utafanya kazi ngumu, utakula kwa jasho lako. Na huyu mkeo ambaye amekusababisha kuwa hivyo, basi naye atazaa kwa uchungu. Sasa enendeni mkaijaze dunia na mkaitawale kwa vitu vyote vilivyomo, nimewakabidhi kwa mamlaka ya kwenu, nanyi mtavitawala, nanyi mtavitumia na kuviendesha na kuvifuga kwa wanyama wafugwao, na mtakula nyama za wanyama mtakaowafuga, hata wale walio porini kwa nafasi yenu. Basi nilikuwa nikikupa tu utangulizi. Kwa kuwa umeumbiwa mwanadamu, ikiwa wewe ni mwanaume, kwa kuwa umeumbwa kutafuta, utakula kwa jasho lako. Mungu amekupa akili na nguvu. Nguvu ya mwanamke na mwanaume ni tofauti. Mwanaume ameumbiwa nguvu kiasi chake na mwanamke ameumbiwa nguvu kiasi chake, lakini nguvu za mwanaume kwa mwanamke, nguvu za mwanaume zinazidi. Kwa nini zinazidi? Kwa sababu ulikwisha ambiwa utafanya kazi kwa jasho lako. Jasho lako kivipi? Jasho si kifaa, kwa maana kwamba utafanya kazi ambayo itatumia nguvu mpaka mwili wako ukapelekea kutoa jasho. Je, kwa maana hiyo ya kupasa ufikiri kwa nini umeambiwa hivyo? Itabidi ufanye kazi kwa bidii ili uweze kula kwako, ili uweze ile familia yako kule nyumbani ya kutizama wewe. Unapokuwa umezaliwa mtoto wa kiume, jua kuna majukumu 100 nyuma yako yanakuangalia wewe uliye mbele, na wewe ndio uko mbele. Kwa maana hiyo, yale yaliyokuwa akikutizama wewe, na wewe ni kama jeshi, ya kupasa uwe kama kiongozi kwa wale wakutegemea wewe, kwa wale wanaokuangalia wewe. Nini unafanya? Cha kwanza, mwanaume kama mwanaume lazima ukae chini kufikiri vitu gani ambavyo mimi natakiwa nivifanye ili niweze kukwamua majukumu yangu nilionayo na hata haya yanayonitazama yakiwa nyuma yangu. Basi hapo ndipo unapoamka mwanaume asubuhi mapema kuiona njia yako, japo hujui wapo unakoelekea, lakini cha kwanza unapoamka, tazama macho juu angani, mwambie Mungu, e Mungu, mimi sasa naamka, nahitaji kwenda kutafuta riziki yangu na sijui wapi napoenda. Si kila mtu anafanya kazi kwa kuajiriwa au anafanya kazi ameajiriwa au anafanya kazi katika kampuni au katika serikali. Hapana, kuna mwingine hajaajiriwa, kazi yake anategemea tu kwamba mguu wake ndio kazi yake, anapotembea, anapofikia ndio riziki ameipata. Si kila mtu ameajiriwa. Kwa hiyo cha kwanza mtangulize Mungu, na hata kama ukiwa umeajiriwa, Mungu ni wa kwanza. Lazima umwambie Mungu na kwenda kazini sasa, safari yangu ibariki, nifike salama, na pia kule kazini niende nikafanye kazi vizuri kwa usalama na bila matatizo yote na bila kukorozana na mtu yoyote na bila kuenda na changamoto yoyote mpaka pale ninapofikia hatua yangu ya mwisho na kurudi kwenda nyumbani, nirudi salama pasipo na matatizo yote. Hakika Mungu safari hiyo ataiongoza na utafanya vitu Sawa kabisa. Maana siku njema huanzia asubuhi. Pale uamkapo na kutaja mambo mema kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu ataifanya siku kuwa njema, na utakuwa mwema na utafanya mema kwa siku hiyo mpaka itakapoishia kama vile ulivyomuomba Mwenyezi Mungu. Maana Mungu anakwambia yeye yu ndani yako, yuko katika moyo wako. Kwa kila ufanyalo Mungu anakutazama, na kila jambo unalolifanya anajua, na hata kabla hujamwambia anajua, lakini husubiri tu kinywa cha mdomo wako kiweze kutamka kuwa Mwenyezi Mungu, mimi Franco au mimi James au mimi Hadija nahitaji kufanya hiki na hiki. Mungu pale ndipo anafurahi, anajua kumbe ni ndani ya huyu binadamu na anatambua kuwa niko ndani yake, na ndio maana ananiambia shida zake, basi nami napaswa kumtimizia shida zake. Kweli Mungu atakutimizia. Kuna vitu vingine unaweza kuona kama unachelewa, lakini si kuchelewa, ila tu zile njia ambazo Mungu amekupangia wewe kupita, sawa, bado hujakamilisha. Kwa anafanya kila namna na njia ili uweze kufika kule. Kila jambo zuri lijalo mbele yako haliji tu hivi hivi, lazima upate shuruba, mateso, masimango, manyanyaso ili uweze kufikia hatua hiyo. Basi asante ndugu mtazamaji wa TV hii ya nyumbani. Tutakutana tena wiki ijayo, tutakuja kueleweshana baadhi ya vitu katika maisha. Hii ni life skill ambayo ina Mungu ndani yake, itakufundisha. Asante kwa kutizama TV hii ya nyumbani, nikiwa hapa Kitunda, Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana. Usisahau kusubscribe kwenye Facebook yetu, kwenye YouTube yetu ya Francoo Lyasato. Utakapoingia kuona video kama hii, subscribe ili tuweze kupata video nyingi zaidi. Asante sana.